Nimekumisi.
Sijakumisi. Niache.
Kaka. Vipi? Mbona hivyo?
Poa.
Mbona kama hauko sawa?
Niko sawa tu. Vipi mama yuko wapi?
Mama yuko chumbani kwake amepumzika.
Okay. Umepajuaje hapa?
Nimeelekezwa. Najua una hasira na mimi, lakini sio kama nimepanga itokee.
Si uliniita nije kukutana kakako? Na mbona ulikuwa upokee simu zangu?
Nilifanya hivyo kwa sababu sikutaka kutia matatizoni.
Matatizo? Matatizo gani?
Naomba nisamee. Nimekuomba msamaha muda wote huo, lakini bado tu sikutaka umie.
Hata siku moja nilishawahi kuambia kwamba mimi naogopa kuumia.
Majid, wewe humjui James ndo maana.
James, mara ya kwanza nilikuuliza una boyfriend ukaniambia hauna. Kwa hiyo ulikuwa unaniongopea, si ndio?
Naomba uni Unaenda wapi sasa?
Niliona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Nimefanya nini?
Nilikuwa nje. Niliona kila kitu ambacho ulikuwa unafanya.
Naomba nisamee, haitojirudia tena. Majid, I'm crazy in love with you.
Jessica, unafanya nini huku?
Mama, huyu ni mwanaume wangu anaitwa Majid.
Umeanza kuwa kichaa eh?
Acha tu niwe kichaa, lakini nimekuja hapa kwa ajili yake.
Hiyo sio sawa. Acha kuchezea maisha ya kijana wa watu. Wewe si mchumba wa mtu au? Samani, naomba usichelewe kurudi nyumbani. James na familia yake watakuja.
Usimsikilize, hakuna ukweli wote juu alichokiongea.
Naomba uniache.
Majid, niko hapa kwa sababu nakupenda.
Sidhani kama wazazi wako watakubali.
Majid, wazazi wangu wakuelewe wasikuelewe, mimi nitabaki kuwa na wewe tu.
Hiyo yote bado ni siri. Mpe furaha mtoto wangu.
Samahani sana mwanangu, sio kama napenda kufanya hivi, lakini naomba unielewe.
Baba.
Najua utajisikia vibaya sana. Kwa sasa hatuna chaguo lingine.
Baba.
Uko sawa? Unakumbuka nilikwambia siwezi kuishi bila wewe? Nimechoka kueleza kwa maneno. Leo nataka nitumie vitendo. Niahidi kama utaolewa na mimi.
No. Siwezi kuolewa na wewe. Tafadhali naomba unisamehe. Kama nitaolewa na wewe, familia yangu itakuwa inaishi kwa matatizo. Siwezi kuishi bila wewe, ulikuwa sahihi. Maisha yangu na yako ni tofauti. Nisamehe sana Majid.
Unamaanisha nini? Hawajui maana yangu. Wewe si una mtoto wa kike huyo hapo? Muoze basi kama unaweza. Ni hivi, mkanye mtoto wako. Sitaki kumuona na mwanangu. Atafute kwingine.
Utakuwa umekosea wewe. Mimi mwanangu hawezi kusumbua mtu.
Ina maana mimi ni kichaa, sio? Sijui nyumba mimi. Eh? Sio mtoto wako nani sijui nani sijui nani.
Majid. Ina maana umeshindwa kunitafuta mwenyewe mpaka usumbue familia yangu?
Mkanye mtoto wako. Akae mbali na mwanangu. Isitoshe mwanangu anataka kuolewa. Eh? Atafute kwingine. Sitaki.
Sawa, tumekuelewa. Hatutakusumbua wewe wala familia yako. Naomba uondoke.
Nadhani mtakuwa mmenielewa. Likijitokeza hili tena, tusije tukaelewana vibaya.